Shukurani mtazamaji wetu, shukurani nyingi kwa kubonyeza ili kutazama video hii yetu. Ni matumaini yetu kwamba uko katika hali nzuri. Hivi leo tunashughulikia karatasi ya pili, na katika vipindi ambavyo vimepita tumekuwa tukiangalia karatasi ya pili. Tunaangalia kitengo cha sarufi, kitengo ambacho katika KCSE huja na alama 40, na tumekuwa tukichanganua sentensi kwa kutumia njia mbalimbali. Kwa sasa tunatumia jedwali, tunachanganua sentensi kwa kutumia jedwali. Na kama wewe ni mpya hapa, tunakuuliza bonyeza subscribe button hapo chini na alama ya kengele, vimekaribiana sana, ili wakati ambapo tutaweka video kama hii YouTube itaweza kukufahamisha. Tunawashukuru watazamaji wetu kwa sababu mmekuwa mkitufuatilia kwa karibu sana na video zetu mnaendelea kuzitazama, na sisi tunatoa shukurani zetu za dhati. Tunakuuliza kwamba tuandikie hapo chini comment, tuandikie maoni yako, tuandikie ni jambo gani ungetaka tushughulikie. Kama tulivyosema hapo awali, tumeshughulikia karatasi ya kwanza, karatasi ya pili na karatasi ya tatu. Na nimesema tena tunashughulikia karatasi ya pili, angalia sarufi. Hivi leo sentensi yetu inasoma: maharagwe yalipandwa vizuri kisha yakavunwa. Maharagwe yalipandwa vizuri kisha yakavunwa. Na huu ni mfano wa nne. Tumeangalia mifano mingine mitatu katika chaneli hii. Ukipata wakati, rejelea mifano hiyo ili ukaweze kuwa na ujuzi wa kuchanganua sentensi. Kumbuka, ili unawiri katika kuchanganua sentensi, ni vizuri ufanye mazoezi. Fanya mazoezi tofauti tofauti, jaribu kufanya mifano tofauti tofauti na utaweza kuchanganua sentensi. Basi hii sentensi yetu leo ni sentensi moja ambayo ina sentensi mbili. Pana sentensi mbili hapa. Sentensi ya kwanza ni maharagwe yalipandwa vizuri. Hiyo ni sentensi ambayo imekamilika, alafu inaunganishwa na kisha, alafu yakavunwa. Yakavunwa ni sentensi ambayo imekamilika. Fungutenzi. Fungutenzi. Tunajaribu kuichanganua hapa. Pale juu unaona katika jedwali yetu kuna sentensi na tumeigawa mara mbili, sentensi ya kwanza na sentensi ya pili kama unavyoona pale. Alafu sentensi ya kwanza unapata iko na kundi nomino kama tulivyosema, na kuna kundi tenzi. Kumbuka sentensi yote ile lazima iwe na sehemu hizo, kundi nomino, kundi tenzi. Na sentensi ya pili ina kundi tenzi pekee, hamna kundi nomino. Ndio maana tukasema ni fungu tenzi. Katika sentensi ya kwanza, katika kundi nomino kuna nomino moja, maharagwe. Kundi tenzi kuna kitenzi yalipandwa, na katika kundi tenzi pia kuna kielezi vizuri. Katika kiunganishi tuna neno kisha, halafu katika sentensi ya pili tuko na kitenzi yakavunwa. Kwa maana tumesema hamna kundi nomino, hamna nomino katika sentensi ya pili. Tunakushukuru sana kwa kuangalia video hii. Tunakuuliza tazama video zingine katika chaneli hii, wajulishe na wenzako kwamba kuna chaneli kama hii. Usisahau kutazama video zingine, karatasi ya kwanza, karatasi ya pili na karatasi ya tatu. Na tunakushukuru sana mtazamaji wetu, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.